5. Maana ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu anasema sisi hatuwezi kufanya neno lolote bila yeye. Kwa hiyo maana ya kama unajisikia vile unavyojisikia, hiyo ni nomo, kuonesha kwamba mwanangu uko sawa sawa, Mungu amekuumba vizuri, uko sahihi sawa, si dhambi. Dhambi inakuja sasa pale unapowaza sasa nafasi uipate wapi uende ukatende hiko kitendo. Lakini kuangalia binti na kuona kwamba uumbaji wa Mungu kuufurahia, hiyo sio dhambi. Dhambi unapomuwazia sasa, hiyo ndio dhambi. Na ili usimuwazie, kumbatia Yesu. Yesu atakusaidia. Labda twende mbali zaidi, twende mpaka kwenye kisa cha Yusufu. Hebu twende tumwangalie Yusufu. Yusufu ana mambo mengi sana vijana ya kujifunza. Huyu alikuwa ni kijana. Tena huyu kijana alifiwa na mama yake akiwa mdogo. Wakiwa njiani wanatoka kwa babu yake na Yusufu mzaa mama kule kwa Labani, njiani mama yake akimzaa Benjamin akafa. Na ndio maana alipendwa sana na baba yake. Mwanaume akipenda mke wake huwa anapenda sana watoto wake. Hiyo ndio siri. Nakuta baba mkali mkali kwa watoto, ujue anawalaki ni kwenye mapenzi yake na mkewe. Baba akipenda watoto, mke anapenda sana watoto. Na ndio maana alipendwa sana Yusufu na Benjamin, kwa sababu mama yao Raheli ndiye alikuwa kipenzi cha baba. Kwa hiyo huyu kijana alilelewa na mama yake mkubwa Lea na wale akina Zilpa, lakini akalelewa zaidi na baba yake, akapata mapenzi yote ya baba yake. Kijana huyu alipata changamoto akiwa mdogo ya kuuzwa, hatimaye akaenda kuwa mtumwa katika nyumba ya Potifa. Asingeweza kutoroka kurudi kwa sababu hakuna njia inayoeleweka aipite atokee kwao, kama sasa hivi tu kuko vile, zamani kulikuwaje? Kwa hiyo njia haikuwepo atoroke arudi, ni mbali Misri na kule kwao. Ameuzwa hapo nyumbani, lakini yule kijana alienda katika ile nchi utumwani na Mungu wake, Mungu aliyefundishwa na baba yake kule nyumbani. Yuko peke yake. Ni kijana handsome kweli kweli. Wayahudi ni wazuri, Waebrania ni wazuri. Kijana amepanda handsome. Mama wa nyumba akampenda. Na mnajua wamama ambao wana maisha mazuri huwa ni warembo tu, kwa sababu ya vile wanavyokula na kutunzwa. Kwa hiyo naweza kuhisi mke wa Potifa alikuwa